Matukio ya kutukiza yanaendelea kuibua hisia mseto katika kituo hiki cha Parklands. Je, David Wanjiru Mwai alijiua au aliuawa katika kituo hiki? Kifo cha David Wanjiru Mwai kimefungua ukurasa mpya katika tukio la kufuatiliwa risasi ya aliyekuwa waziri wa fedha Garissa, Idris Mukhtar. Video hii ambayo KTN bado haijathibitisha uhalali wake inadaiwa kutoa taswira ya matukio hayo yalivyojiri. Muda mchache baada ya David Mwai kudaiwa kukiri matukio hayo na kusema ataweka bayana yaliyojiri, alipatikana ameaga dunia ndani ya jela katika kituo cha polisi cha Parklands.
At the end of the day maybe they might terminate you na mwili yako hatutaipata. So do this, you just follow, waambie wewe unafuata the rules, uko ready ufungwe.
Kulingana na dada yake aliyezungumza na Mwai, alimweleza kuwa yuko peke yake. Je, alijiua vipi?
Yangu mwenyewe hakujiua. Na sababu yenye hakujiua, sela hakuna venye unaweza jiua. It is impossible. Second, my brother alikuwa amekuwa kwa detention peke yake. For all that time alikuwa ananipigianga ako peke yake. So how comes today inakuja kuandikwa that other salesmate wenye walikuwa kwa watu walipiga nduru ati kualatia na amejinyonga?
Si hayo tu, familia yake imedokezea KTN News kuwa kuna watu fulani waliotaka kumtorosha David Mwai.
And who is this mwenye alikuwa anataka kumtorokesha? And the reason why alikuwa anataka kumtorokesha ni nini? Ni kumaanisha alikuwa na strong evidence kabisa concerning the governor. And for this evident kuwa nini, kuwa interrupted nayo, ni lazima wangeterminate ndugu yangu. Cause he was ready. Na alikuwa ameadmit ni ukweli natenda kotini. How comes all of a sudden ati amejinyonga?
Familia ya mwenda zake David Mwai sasa wamejawa na hofu kufuatia kupotea kwa mkewe Mwai ambaye walikamatwa na yeye.
I don't feel safe, but I know I have my God. I have my God. Whatever amefanya haina shida. We mwenye kufanya hivyo na mwenye alipatia pesa ufanye hivyo, terminate. But at the end of the day, remember, Mungu yuko na naona.
Gavana wa Garissa Ali Buno Korane alikuwa mmoja wa watu waliokamatwa na kuhojiwa na maafisa wa polisi, akiwemo mlinzi wake Korane, mwanamke aliyetoa gari lililomfuata Mukhtar na jamaa wa bodaboda. Hadi kwa sasa familia yake wamekatazwa kuona mwili wake Mwai, huku uchunguzi wa mwili ukitarajiwa kufanyika siku ya Jumatatu. Hussein Mohamed, KTN News, Nairobi.